This is KTN.
Zimetimia saa 5 majira ya asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za yanayojiri. Yapo mengi tuliyokuandalia. Na kumbuka tunaendelea kufuatilia kongamano la ugatuzi ambalo mwaka huu linafanyika katika kaunti ya Homa Bay, ambapo jana Rais William Ruto alilifungua rasmi kongamano hilo na litakuwa linatamatika na kufikia kilele siku ya Ijumaa. Leo tutakuwa tunatarajia vile vile kinara wa ODM Raila Odinga azungumze kwenye kongamano hilo hapo baadaye, na pia kesho tutakuwa tunaona naibu rais Kithure Kindiki akiwa anatamatisha hotuba na kufunga kongamano hilo rasmi. Kikosi kizima cha Standard na KTN kwa jumla wako kule, watakuwa wanafuatilia matukio na tutakuwa tunaungana nao kujua yanayojiri kule na kupata pia kauli za viongozi mbalimbali na Wakenya ambao wanafuatilia kongamano hilo linaloendelea katika kaunti ya Homa Bay. Kumbuka ni kongamano la 9 tangu kuanzishwa kwa makongamano ya ugatuzi, ila tunaadhimisha miaka 12 ya ugatuzi kama taifa. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza tuanze na taarifa hii ya kutamausha ambapo miili ya wanawake wawili ambayo ilikuwa tayari imeanza kuoza imepatikana kwenye mto katika eneo la Matakari, wadi ya kaunti ya Embu. Miili hiyo ilipatikana na wakaazi Jumatano jioni. Kulingana na walioshuhudia, miili hiyo haingetambulika kutokana na hali mbaya iliyokuwa nayo, kuashiria kwamba ilikuwa ndani ya maji kwa muda mrefu. Wakazi wanalalamikia kuwepo kwa vichaka karibu na mito, hali inayowafanya wahalifu kupata mazingira ya kutekeleza uhalifu wa aina hiyo. Chifu wa mji wa Embu Titus Mugambi amethibitisha tukio hilo.
Lakini kumekuwa na shinda hii area ya hapa kwa Kamuto ya Matakari. Watu wamekuwa wakiwa na wasiwasi juu ya hii kichaka iko hapa. Tumeongea sana tushughulikiwe kama watu wa hii eneo, lakini hakuna hata kiongozi anakuja kushughulikia hii area.
Lakini ukiangalia sura hawa wamama hawajulikani. Inaonekana hii mili imekaa hapa sana kwa sababu hawajulikani kwa sura. Lakini kama tukiwa wakaaji wa hapa Kirimari, tumeongea sana pande ya Dallas, hii barabara tutengenezewe. Tumecomplain sana.
Naam, hayo yakijiri,